Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu popote ulipo, ninaamini upo salama na neema ya Yesu inakuzunguka. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo amenineemea kuwa mbele zenu jioni ya leo, maana ni saa 12 sasa, saa 1 inakosa dakika kama mbili tatu. Nataka nizungumze na mtu wa Mungu kwa uchache sana, sipendi kuongea sana siku ya leo. Nataka nigusie mambo kadha wa kadha hapa, alafu niende nimalize. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie kwamba wokovu kiitwacho wokovu kabisa sio kuposti vitu vingi sana, mahubiri mengi sana, sio kuposti maandiko mengi sana. Hapana, kumcha Bwana sio kuposti maandiko mengi sana. Nataka tuambiane ukweli uliopo. Kumcha Bwana sio kuvaa kitambaa. Kumcha Bwana sio kuvaa vazi ndefu sana. Hapana. Kumcha Bwana pia sio kuvaa hizi kanzu za maombi. Mungu, mnifuate kwa makini sana. Kanzu ya maombi si dhambi, wala kusitiri mwili si dhambi, wala kuvaa kitambaa si dhambi, wala si vibaya. Lakini nataka ujue kwamba akili yako isikupelekee kwamba eti kumcha Bwana ama wokovu ama kuokoka ni kuvaa vitambaa, kuokoka ni kuvaa hizi kanzu za maombi, kwamba kumcha Bwana ndio huko. Hapana, nataka akili yako isikupelekee huko. Kumcha Bwana ama wokovu ni zaidi ya kitambaa. Wokovu ni zaidi ya kusitiri. Wokovu ni zaidi ya vazi ndefu ambalo wanalivaa kila siku. Wokovu ni zaidi ya vazi ya kanzu ya maombi. Si vibaya kuvaa yote hayo, si dhambi kuvaa. Kwanza ukivaa unaonekana uko vizuri sana, unaonekana uko sawa kabisa, lakini nataka akili yako isikupelekea huko kwamba huko ndiko kumcha Bwana. Hapana, hapana. Maana kuna wengi ambao wanavaa vitambaa hivyo, wanavaa mavazi ya kuwasitiri miili yao, lakini kwa asilimia zote, kwa asilimia zote, kwa asilimia zote kabisa, kanzu hizo zinafunuliwa na kila mwanaume. Bwana asifiwe sana. Kanzu hizo zinafunuliwa na kila mwanaume. Utakuta ni binti anavaa kanzu ya maombi, ni kweli kabisa, na unapendeza sana, lakini vazi hilo anamvulia kila mwanaume, yaani amekuwa ni uwanja wa kila mwanaume kupitia kama kuchezea. Sasa huko sio kuokoka. Leo mida ya saa niseme mida ya saa 12 saa 12 asubuhi kama sijakosea, kuna video moja ambayo nilikuwa niangalia kwenye Facebook nikaona kuna wale ambao wanajiita sijui wale masista wale ambao waga wanavaa makanzu virefu hivi na vitambaa vya blue fulani hivi. Hiyo video niliangalia, ni watu ambao walikuwa wanajiita masista. Sijui kama ni kweli huenda hao masista waga huenda waga hawaolewi ama inakuwaje, lakini ile video nilipoiangalia, walikuwa tuna chuo cha masista pasina mwanaume yoyote. Sasa masista hao ilifika mahali wakazidiwa, tamaa ya mwili ikawaka, tamaa ya mwili ikawaka, wakaanza kuingiliana wao kwa wao, kujifanya wao kwa wao, lakini wanavaa wana mavazi ambayo walikuwa wameyavaa ya kustiri miili yao. Nataka unifuate kwa makini sana, mtu wa Mungu, kwamba kuvaa vazi lolote ndefu haina maana kwamba eti wewe ndio umeokoka. Hapana, hapana. Wokovu ni zaidi ya huko kote. Kwa Mungu, kuokoka sio lele mama kwamba umelala na kuamka tu eti na wewe umeokoka. Hapana, wokovu ni zaidi ya hicho. Wokovu sio kuposti maandiko mengi sana kwenye mtandao, unaposti maneno ya kumwomba Mungu kama Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Hapana, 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 watu wa Mungu, wokovu sio hicho. Wokovu sio kuposti Maneno mengi sana kama Mungu nakushukuru, wewe ni baba. Hapana, wokovu ni hatua ya maisha. Umepiga hatua gani? Hiyo ndio wokovu, huo ndio wokovu, huyo ndio Mungu. Kumcha Bwana sio huko. Kumcha Bwana sio huko, watu wa Mungu. Kumcha Bwana sio huko. Wengi mmekwisha kumwacha Mungu, mmekalia tu kujifariji na maandiko na maneno yenu kwamba Mungu nakushukuru. Unaposti maneno mengi sana kwenye mtandao, mengi sana, lakini tayari unajua mwenyewe kwamba Mungu hayupo ndani yako, kwamba unajua kwamba tayari wewe hapo umekwisha kumwacha Mungu, lakini bado unaposti maandiko ya kujifariji. Hapana, mtu wa Mungu, wokovu sio huo. Wokovu ni zaidi ya hapo tulipo. Huko sio kumcha Bwana, watu wa Mungu. Methali 10, Methali 8:13. Tuangalie kumcha Bwana hapa. Angalie kumcha Bwana hapa. Hebu naweza kwa Methali 8:3. Enyi wajinga fahamuni uwerevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa ufahamu. Asilimia kubwa watu wengi wamekuwa ni wajinga sana kwa mapokezi ya wazee, kwamba ukivaa vazi la maombi upo kiroho, umeokoka. Hapana. Hapana. Okay. Kumcha Bwana, Methali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Tunaangalia kumcha Bwana. Kumcha Bwana, wokovu ni nini? Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana sio huku kuimbaimba kwaya, kukuhubiri hapo. Watu wa Mungu mnifuate kwa makini sana. Maana wengi mmejificha kwa kuhubiri eti mnamcha Bwana. Wengi mmejificha kwa mavazi ya kustiri miili yetu eti kama mnamcha Bwana. Lakini kumcha Bwana sio huko. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ni kuchukia dhambi yoyote, ni kuchukia matendo mabaya yoyote ambayo yanafanywa na mtu yeyote, namo hata wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa bahati mbaya wewe unamcha Bwana, lakini dhambi ndiye rafiki wa karibu. Dhambi ndiyo kiburudisho chako, dhambi ndiyo mama yako, dhambi ndiye baba, dhambi ndiye rafiki yako wa karibu, best friend wako dhambi. Na huku unamcha Bwana eti. Kumcha Bwana ni kuchukia ubaya wowote unaofanywa na mtu yeyote, hata wewe. Lakini bahati mbaya tumekuwa na Kristo ambao kumcha Bwana kwao ni kule kwenda kwenye maombi sana, kule kuhubiri sana, kule kuvaa nani vazi za nani za maombi sana, eti kama ndio kumcha Bwana. Hapana, kumcha Bwana ni kuchukia. Unajua watu wa Mungu, kuvaa kanzu ya maombi si dhambi, ama kwenda ibadani si dhambi, ama si vibaya, lakini nataka akili yako isiwe kwamba huko ndiko kumcha Bwana. Hapana, kumcha Bwana ni kuchukia ubaya wowote. Sipendi kuongea sana siku ya leo. Kumcha Bwana ni kuchukia ubaya wowote. Yeremia 2:19. Uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia ujue. Basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Asilimia kubwa watu wengi wa leo, mimi siku hizi naongelea sasa vijana sana. Vijana kwa asilimia kubwa mmemwacha Mungu, na nataka ujue kwamba kumwacha Mungu ni jambo baya, ni jambo ambalo ni baya sana, baya sana, kwamba kumcha, kwamba hakuna kuniofu ama hakuna, kwamba moyoni mwako hakuna hofu ya Mungu yoyote. Hofu ya Mungu ikiondoka, ikitoka ndani yako, utakuwa tayari kufanya dhambi yoyote katika mazingira yoyote. Sasa wengi wetu mmeondokewa ama tumeondokewa na hofu ya Mungu. Hakuna kumhofu Mungu tena. Tunaishi kana kwamba hakuna Mungu.
Lakini siku zote kwamba mwisho wake ni mchungu sana, kwamba maovu yako yatakukaripia mwenyewe. Sasa sipendi kuongea sana, hebu tu niishie hapa siku ya leo kwamba kumcha Bwana sio kuvaa mavazi mengi sana kwenye mwili, stiri mwili wako, hapana. Maana wengine nyinyi mnastiri mwili, lakini ni uwanja wa kila mwanaume kuchezea. Ila nataka mwanamke yeyote, kijana yeyote, uvaa kwa heshima na adabu zote, huku ukimcha Bwana. Hiyo ndio bora zaidi. Lakini nataka kujua kwamba wokovu sio kuposti maandiko, hapana, mtu wa Mungu. Yaani siku hizi kuna watu ambao mtandao, yani wamewani wokovu wao umekaa kwenye mitandao, lakini uhalisia wa maisha yao utashangaa sana. Shangaa sana. Sasa sipendi kuongea sana. Mimi tu leo niishie hapa, ila mtu wa Mungu kuzingatia haya ambayo nimesema, uyatie kwenye akili yako kwamba kumcha Bwana sio huko unakofikiria kuwa ndiko. Kumcha Bwana ni kuchukia dhambi yoyote, ubaya wowote. Ndio kumcha Bwana. Sasa nyie siku hizi nyie, Mungu awasaidie sana. Zidi kumcha Bwana, zidi kujiepusha na dhambi zozote, zidi kujiepusha na ushawishi wowote wa mtu yeyote, zidi kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Kuna saa ambayo inakuja tunatafuta, lakini hautampata. Kwa hivyo mtafute Mungu maadamu yupo, maadamu yuko karibu, muite, muombe kila siku bila kuchoka, bila kukata tamaa yoyote. Luka 18:1 anasema kwamba imetupasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa hivyo hakikisha unaomba Mungu siku zote. Hakikisha Biblia unaisoma siku zote, na sio siku na sio baada ya wiki 2 ndio unafungua. Soma kila siku. Neema na amani ziwe nawe. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni. Nasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno